Heshima nitambue uwepo wenu nyote mlioko hapa kwa jinsi mlivyotambulishwa, lakini kwa namna ya pekee niwatambue viongozi wa dini kwa dini zao na madhehebu walikotoka. Nimtambue pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa na wewe, ikampendeza akuteue uwe mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Hongera sana. Na hata kabla ya hapo ulikuwa unakitumikia chama katika nafasi ya katibu mkuu Jumuiya ya Umoja wa Vijana, ambayo umeifanya kwa kiwango ambacho kiliwapendeza wenye mamlaka, wenye maamuzi, wakaona pia hapa pia unafaa. Hongera sana. Mimi nipo pamoja na wenzangu kutoka mkoani wilaya ya Simanjiro leo kwa sababu ya kikazi. Tunafanya kazi za chama. Tumeanza ziara katika mkoa na ratiba ilivyopangwa ilianza wilaya ya Simanjiro, lakini katika tarafa ya Moipo hapa tulipo. Na mheshimiwa, tutaendelea katika ziara yetu hii kwa siku 6 mfululizo. Tutakwenda tarafa zako zote 6. Na kule matarajio yetu ni kukutana na viongozi wa chama katika ngazi zote, tukianzia na kamati ya siasa, viongozi wa chama katika kata, na matumaini tulionayo ni kwamba katika kata watashiriki na viongozi wa matawi na wa mashina. Lakini pia tutakuomba uridhie viongozi wa serikali unayeiongoza katika wilaya waweze pia katika haya maeneo ya tarafa hizi kushiriki. Sasa kwa hiyo ndio maana tupo, na ikawa ni bahati, mimi mwenyewe nilikuwa na mwaliko Dodoma leo tarehe 22 kuliombea taifa kule Dodoma. Sasa baada ya kutoa udhuru kwenda kule, tulifanya hivyo kwa sababu tunajua kwamba hata katika wilaya jambo hili lipo. Na kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wameridhia viongozi wetu na kwamba tukaonekana tuje kushiriki siku hii ya kuliombea taifa katika wilaya ya Simanjiro. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutukaribisha. Asanteni sana, tupo pamoja. Ikawa bahati, ndugu zangu, kwa ratiba kuanzia tarehe 14 mpaka hiyo tarehe 26, leo ni siku ya sala na dua. Kaendelea kujiona sisi tuna bahati, siku ya sala na nini na dua, kushiriki hapa Simanjiro. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Sasa salamu zangu kwa jambo hili ni kwamba naomba niwapongeze kutoka sakafu ya moyo wangu viongozi wa taifa letu, wa serikali yetu, kwa uamuzi wao wa kutenga wiki nzima ya kuliombea taifa linapotimiza umri wa miaka 60 tangu muungano wetu. Tanzania hii leo ina umri wa miaka mingapi? 60. Hiyo tarehe 26. Kwa hivyo taifa lina umri wa miaka 60. Kwa kuwa sisi ni watu wa imani na hatudharau kitu chochote, hatuwezi kujigamba kusema kwamba yote mema yaliyopatikana katika taifa hili kwa kipindi cha miaka 60 mfululizo ni uwezo wetu sisi binadamu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo ni busara tumshukuru, tutoe asante kwa Mwenyezi Mungu kwa mema aliyotufanyia, mafanikio tuliyoyapata, jinsi tulivyo, kwamba tuko hivi, tumeendelea, lolote tulilopata ni kwa uamuzi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu pekee yake.